Hello vipenzi vyangu, hello vipenzi vyangu. Hii vita ya kuangamiza watu weusi haijaanza leo. Na kwa nini ninasema hivi? Ni kutokana na hiki kisa cha Diddy. Kuna baadhi ya watu tunafurahia bila kujiuliza maswali. Je, unaamini kuwa tuhuma alizopewa huyo mwamba ni kweli zipo ama tu ni sakata ya kumwangamiza na kumweka chini? Kwa nini nasema hivi? Mimi nitamuongelea Diddy kinyota kwa sababu hiyo ndo kazi yangu ambayo ninaielewa kwa undani. Kwanza Diddy almaarufu kama Puff Diddy, kwa jina lake kamili pale anaitwa Sean John Combs. Na huyu Diddy ni nani? Kwanza ni rapa mkubwa wa Kimarekani ambaye amesaidia wasanii wengi sana. Na ninaposema wasanii wengi wako tajika ambao mnajua, wengine wanasema tuhuma kama za Justin Bieber, alivyosema, kina Nicki Minaj, kina Rihanna, amesaidia wengi, kina Snoop Dogg, ni wengi sana. Lakini kwa nini hizi tuhuma zije alafu tunazishabikia? Sasa watu wameanza kumpakaza majina. Unafikiria kwa hizi tuhuma zinazoendelea, je, ni za kweli? Na mtu akiuliza tuhuma gani? Kwa sababu inasemekana kuwa ametuhumiwa kwa ulaghai, kwa usafirishaji wa watu kwa njia ya kingono au wengine kuwatumia kingono. Lakini kumbuka kuwa huyu Diddy ni nani? Na ukisoma nukuu nyingi za Diddy, unapata kuwa hata aliyosemwa haendani naye, ila sijui kwa sababu siishi naye, ila mimi nitasema kwa sababu ya nyota. Kwanza Diddy amezaliwa tarehe 4 Novemba 1969, na tukiangalia tarehe 4 Novemba anaangukia kwa nyota ya Scorpio. Na kitu kimoja katika nukuu za Diddy ambazo nimepitia pitia nikaona, Diddy alisema katika maisha kwanza hakikisha unapata pesa, na ukipata pesa furahia, na upate wanawake, ukipata mwanamke mtunze kama malkia. Hii ni kutokana na nyota ya Scorpio. Kabla kwanza kabisa tunajua kuwa Scorpio ni watu ambao wanapenda ngono, na hii ni kitu kimoja ambacho kimemfanya Diddy afelishwe ama aangushwe katika sakata, kwa sababu ameambiwa kuwa analaghai watu kupitia kesi za ngono ama kuwatumia ama usafirishaji ili kuwauza. Na hii pengine ni kutokana na maisha yake au lifestyle yake jinsi ilivyo, kwa sababu mtu Scorpio sana sana hupenda sana ngono, watu Scorpio hupenda sana sex. Hiyo ni kitu kimoja. Lakini je, unafahamu kuwa huyu Diddy huyu ni mtu mweusi na ni mtu tajiri zaidi, kwa sababu yeye ni msanii wa tatu tajiri zaidi duniani. Na ukumbuke kuwa huyu Diddy ameshirikiana ama amewekeza yeye na Elon Musk. Unajua Elon Musk ndo tajiri mkubwa, ama tajiri wa kwanza. So aliwekeza kwenye X, ambayo ilikuwa ni Twitter, aliwekeza pale pesa zake. Sasa je, huyu Elon Musk ndo pengine humtafutia kesi Diddy, kwa sababu sakata hii haijaanza leo, ilikuweko kutoka 2022 ambapo Diddy anapigwa vita na kwamba kafanya hivi kafanya vile. Je, hii ni kutokana na kuwa yeye ni msanii mweusi na pengine mweusi tajiri zaidi duniani, kwa sababu ni tajiri wa tatu, msanii mweusi wa tatu tajiri zaidi. Na hii haijaanza tu kwa yeye, vita vingi vimekuwa. Nyinyi wenyewe mnajua na mnajua story nyingi ambazo zinaenezwa sana kwa Jay-Z, kwa Rihanna, story nyingi tu. Je, unaamini kuwa hii sakata ya kuwa Diddy kafanya hivi na hivi ni kweli au ni tuhuma tu za kuangamiza mtu mweusi? Acha maono yako ama comment yako hapo chini. Je, wewe unaonaje?